Baraza la mitihani nchini KNEC limechapisha orodha ya shule ambazo zitatoa mafunzo ya shule za upili kwa wanafunzi watakaojiunga na gredi ya 7 mwezi Januari mwakani. Wanafunzi wa gredi ya 6 katika mtaala mpya wa CBC wakisaidiwa na walimu na wazazi wana hadi tarehe 30 mwezi huu kuchagua shule ambazo wangependelea kujiunga nazo. Kama anavyotuarifu Emily Chebet, wachanganuzi wa masuala ya elimu wanasema mbinu ya kuchagua shule hizo si sawa na kuwahimiza wazazi kuchagua shule za kaunti ndogo karibu nao.
Wanafunzi zaidi ya milioni 1.2 wa gredi ya 6 katika mtaala mpya wa CBC wana miezi 2 pekee kabla ya kufanya mtihani wao wa kitaifa. Baraza la mtihani nchini KNEC tayari limetoa orodha ya shule ambazo wanafunzi hao wanatarajiwa kuchagua ili kujiunga nazo ifikapo Januari mwaka ujao. Wanafunzi wakisaidiwa na wazazi pamoja na walimu wao wana hadi mwisho wa mwezi huu kuteua shule hizo baada ya tovuti ya baraza la mtihani kufunguliwa rasmi siku 5 zilizopita. Orodha iliyotolewa na Wizara ya Elimu imejumuisha shule 8890 za upili za umma na 983 za msingi za kibinafsi. Miongoni mwa shule hizo ni zile za kitaifa. Kulingana na baraza la mtihani, wanafunzi hao wametakiwa kuteua shule 2 katika kitengo cha shule za kitaifa, 2 za mkoa, 2 za shule za kaunti, 4 katika shule za kaunti ndogo, kisha 2 katika kitengo cha shule za kibinafsi, kwa ujumla shule 10.
That government is made of human beings, and that if at any time the 30th of August becomes an issue, we shall be prepared to adjust it.
Hatua hii ya kuwataka wanafunzi hao kuchagua shule imeibua hisia mbalimbali kutoka kwa wazazi na washikadau katika sekta ya elimu, ikizingatiwa umri mdogo wa wanafunzi hao wa gredi ya 6.
Asking these children to select then secondary schools to which we know we will not take them is a problem for me and it's a problem for these children. But importantly, these are 12-year-olds. We don't want to send a 12-year-old from Mandera to Alliance or from Coast to Kiambu, say in Mang'u. We want these young children to transition to schools near home.
If you look at, for example, a school like the Kenya High School, maybe we have given them 4 classrooms. And the ones that will join these 4 classrooms, there is no guarantee that you will remain there. Because when the real exam comes now, in year 9,
Wanafunzi hao wa gredi ya 6 watafanya mjaribu wa mpito mwezi Novemba mwaka huu. Huku zikiwa zimesalia siku 11 kwa wanafunzi na wazazi wa gredi ya 6 wa mtaala mpya wa CBC kuchagua shule za upili, wazazi wamehimizwa kuchagua shule zilizoko karibu nao, kwani wanafunzi hao bado ni wachanga. Emily Chebet, Runinga.